Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Huyu ndiyo Sakichi Ikichi Toyoda, fundi seremala stadi aliyeiachia dunia manufaa makubwa sana. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone VOLDER bin Baijuka. Baba ni kichwa cha familia, ni msemo ambao umezoeleka na wengi sana. Naam, baba ni kichwa cha familia, lakini baba sio miguu ya familia, wala sio mikono ya familia na hata macho ya familia, kwani vyote hivyo hutegemea kichwa pekee. Lakini pia nyumba ni mwanamke. Familia humtazama baba kama kamanda mkuu wa ulinzi wa familia na pia kiongozi mkuu wa masuala mengine ambayo yanahusu familia. Mwanamama mmoja wa Namibia wakati wa mkutano wa SADC nchini Tanzania aliwahi kusikika akisema, ukitaka maagizo muulize mwanaume na ukitaka utekelezaji muulize mwanamke. Ama kweli dunia inasemi. Duniani kuna makampuni mengi sana ya magari, na magari ni mengi kweli kweli. Magari yanatengenezwa kila siku katika mataifa mbalimbali kulingana na mahitaji ya soko, liwe ni soko la ndani au la nje. Moja kati ya makampuni ya magari yaliyopo duniani ni kampuni maarufu inajulikana na wengi sana kwa jina la Toyota. Toyota ni kampuni kubwa nchini Japan na duniani kwa ujumla. Suzuki, Sony, Yamaha, Toyota. Yaani kampuni zote hizo ni kutoka Japan, taifa ambalo linafikiriwa kuwa la kwanza kwa maendeleo ya viwanda nje ya Ulaya. Sasa Sakichi Ikichi Toyoda, mwanzilishi wa kampuni ya Toyota, alizaliwa mwaka 1867 katika kitongoji cha Yamaguchi ambacho sasa ni sehemu ya jiji la Kosai huko nchini Japan. Sakichi alikuwa ni kifungua mimba katika familia ya mzee Ikichi Toyoda na mke wake mpenzi aitwaye Ei Toyoda. Mzee Ikichi Toyoda alikuwa ni fundi seremala stadi na mashuhuri mno pale kijijini kwao, na mke wake alikuwa ni mkulima hodari sana. Hivyo mzee Ikichi alijitahidi kadiri ya uwezo wake kutafuta fedha kwa ujuzi wake wa useremala, lakini wakati huo mke wake alihakikisha familia haikosi chakula. Kwa hiyo alijitahidi sana kufanya kazi shambani. Mzee Ikichi alikuwa ni fundi hodari sana kiasi kwamba pale kijijini kwao wote walimtegemea. Ndipo hapo mzee Ikichi aliwaza, endapo yeye akiumwa au akikosa nguvu za kufanya kazi hiyo, ni nani atakuwa mrithi wake? Wakati huo kijana mdogo Sakichi yuko shuleni. Baadaye mzee Ikichi akapata jawabu kwamba atamrithisha kijana wake wa kwanza ili na yeye aweze kugawa ujuzi kwa wenzake. Yaani hii ni falsafa ya Pugu: pata ujuzi, gawa ujuzi. Hivyo baada ya kuhitimu elimu ya msingi, Sakichi Toyoda alifundishwa useremala na baba yake. Miezi kadhaa baadaye, Sakichi akawa ni fundi hodari sana. Yaani Sakichi akawa kijiji na kijiji kikawa Sakichi.
Akafahamika kwa haraka sana pale kijijini kutokana na ufundi wake. Wakati huo Japan ilikuwa katika kipindi kigumu sana kiuchumi. Ni wakati wa mwanzo wa utawala wa Mfalme Meiji. Familia nyingi zilikuwa ni kabwela katika kijiji ambacho mzee Ikichi alikuwa anaishi. Familia yake ilikuwa ni miongoni mwa familia masikini zaidi. Jambo hili likamsononesha sana Sakichi, ingawa alikuwa anapata fedha kidogo tu kutokana na ufundi wake wa useremala. Akiwa na umri wa miaka 15, Sakichi Toyoda aliwaza kwamba anapaswa kuwa miongoni mwa watu ambao wanaotakiwa kuikomboa nchi yake kiuchumi. Aliwaza kufanya mambo makubwa sana, lakini hakuwa na uwezo wa kupata fedha za kuanzia. Lakini kutokana na mazingira yake alipata kitu cha kuanzia. Inaelezwa kwamba Sakichi alikuwa anapenda sana kujisomea majarida mbalimbali yaliyoingia Japan kutoka Ulaya. Ni majarida ambayo yalikuwa yakihusu masuala ya ufundi makenika. Huenda Ulaya ilikuwa ikifanya vile ili kujitapa kwamba ina uwezo mzuri katika uchumi wa viwanda, lakini majarida hayo yalikuwa ni kama kichocheo kwa Sakichi. Siku moja akiwa na umri wa miaka 18, alikuwa hajapata tenda ya ufundi siku hiyo. Hivyo alichukua jarida ambalo lilikuwepo ndani ya nyumba yao, akawa anajisomea. Jioni ya siku hiyo aliwaita marafiki zake na kuonyesha jarida hilo. Kisha akatoa mawazo yake kuhusiana na malengo aliyokuwa nayo. Lakini kwa bahati mbaya marafiki zake wakamjibu kwamba hawataweza kuwa watu bora kwa kusoma majarida. Sakichi aliumia sana moyoni, lakini hakuyumba, akazidi kusonga mbele zaidi. Hivyo usiku wa siku hiyo hiyo inaelezwa kwamba alisikika akizungumza peke yake chumbani. Akasema hivi: maendeleo ya magharibi yamechochewa na mashine mbalimbali ambazo zinarahisisha kazi. Huenda ni mashine zinahitaji nguvu sana. Sakichi hakuweza kuendelea na shule kutokana na ukata ulioikumba familia yao, lakini aliona kwamba bado anayo nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya kitu kitakachokuwa na manufaa zaidi. Kwanza akalenga kukinufaisha vyema sana kile kijiji chake. Sakichi alizamia katika shughuli ya kufanya majaribio mbalimbali. Mwanasayansi asiye na maarifa ya sayansi, inaelezwa kwamba alifanya majaribio mengi sana, lakini hakuna jaribio hata moja ambalo alilifanikisha. Yote alitoka nunge. Pamoja na kutoka nunge, Sakichi Toyoda hakukata tamaa. Hivyo akafikiri kuanzia chini kabisa. Baada ya kufikiri kwa kina, akaamua kuunda mashine za kufumia vitambaa. Ni mashine za mbao ambazo zilitegemea nguvu ya mkono wa mfumaji. Sakichi alitengeneza mashine hizo za kutumia mkono mmoja, jambo ambalo likawavutia wengi sana. Basi nyota yake ikaanza kung'aa zaidi. Mashine hizo ziliwanufaisha wanakijiji wengi sana na hata vijiji vya jirani, kwani alitengeneza nyingi sana. Kutokana na uhodari wake katika useremala, ilikuwa ni rahisi sana kwake kucheza na mbao. Alitengeneza mashine nyingi sana na watu wakawa wana wasiwasi kwamba akili yake imechanganyikiwa, hasa pale walipoona akivunja mashine ambazo alikosea. Alikuwa akivunja na kuanza upya. Sakichi hakujali jinsi alivyodhaniwa, alisonga mbele na shughuli yake. Mwaka 1890 Sakichi Toyoda alikwenda mjini Tokyo katika tamasha la maonyesho ya mashine mbalimbali. Mashine nyingi zilikuwepo hapo. Zilikuwepo mashine ambazo ziliundwa hapo hapo Japan na zingine zilizoundwa Ulaya na kisha kuletwa hapo kwa ajili ya maonyesho. Jambo hili lilimfurahisha sana Toyoda, alichochewa zaidi kichwani mwake. Hivyo tangia siku hiyo alikuwa akienda mara kwa mara katika eneo hilo ambalo ilikuwa ni la maonesho kwa ajili ya kujifunza jinsi mashine hizo zilivyokuwa zinafanya kazi. Lengo lake lilikuwa ni kuunda mashine kama hizo tena nyingi sana, ili watu wa Japan wajivunie uwepo wake. Yaani hapa nimeamini kabisa, kama mtu akiweka nia kujifunza jambo fulani, basi nia hiyo inaishi ndani yake na kukua zaidi. Kuinawirisha nia ni jambo lenye manufaa pia. Sakichi Toyoda aliweka kando fikra zote za umasikini wao. Sakichi aliona kwamba ana umasikini wa nje tu, lakini ndani yake ni tajiri. Kwa hiyo aliamua kujitazama kutoka ndani yake na siyo nje yake. Hivyo akasonga mbele kabisa na kile ambacho alikiona ndani yake. Miezi michache baadaye, Sakichi aliunda mashine nzuri zaidi ya kufumia vitambaa. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 24 tu, na mwaka uliofuata akapata kibali cha hakimiliki ya ufundi wake. Hapo mapinduzi ya mashine za kutengeneza vitambaa vya kushonea nguo yakaanza, na hatimaye Japani ya viwanda ikawa inanukia zaidi. Na sasa pia tunahitaji Tanzania ya viwanda kulingana na sera ya chama tawala. Lakini hapa niache swali kidogo. Tanzania ya viwanda itawezekana bila ya kuwatambua mafundi wadogo wadogo kwanza? Sasa kwani ili nchi iwe ya viwanda inapaswa ishughulike na viwanda vikubwa pekee? Hapana. Hebu rudi nyuma kidogo. Kama unamkumbuka Bwana Adam wa Mbeya. Adam alikuwa ni mtu wa kwanza Tanzania kuunda gereji inayotembea. Kisha kwa ustadi wake Adam aliunda helikopta ndogo na akaishia kuandamwa na mamlaka husika badala ya kumwelimisha zaidi. Mashine za awamu ya pili ambazo alitengeneza Sakichi inaelezwa kwamba zilikuwa bora zaidi, kwani ziliongeza thamani ya viwanda vilivyoundwa kwa mashine hizo. Huo ndio ukawa mwanzo wa Sakichi Toyoda kuingia katika ulimwengu wa viwanda vya umakenika. Lakini pamoja na hilo, mashine hizo zilikuwa bado zinategemea nguvu ya mtumiaji, yaani hazikutumia umeme. Kasi ya utendaji wa mashine hizi ilikuwa ni ndogo sana, lakini Sakichi hakuyumba. Hivyo akawekeza mawazo yake katika uundaji wa mashine za aina hiyo ambazo zingetumia nishati fulani ya kuiongeza kasi ya utendaji wake. Hivyo mwaka 1892 Sakichi Toyoda alifungua kiwanda kidogo mjini Tokyo. Yaani ni kama vile Sido kwa hapa Tanzania. Alifungua kiwanda hicho ili kupata uhuru wa kifedha, fedha ambazo alinuia kufanya jambo kubwa zaidi. Lakini pia hakuacha kuwakumbuka wazazi wake nyumbani, walau walipata fedha za kujikimu. Falsafa ya Bwana Sakichi ya kuwavuta wateja ilikuwa ni kuanza kutumia yeye mwenyewe bidhaa ambazo ametengeneza ili kuwahakikishia wateja wake kwamba anachokizalisha ni kitu cha uhakika. Je, sasa ni nani ataanza kutumia bidhaa zake mwenyewe ili iwe ni kama mfano wa kuondoa hofu kwa wateja? Kama upo, achia comment. Sakichi Toyoda alisambaza bidhaa zake kwa watu wengi sana waliokuwa wakihitaji. Aliweza kusimamia kiwanda chake wakati huo akiendelea na ubunifu mwingine wa mashine. Lakini kwa bahati mbaya, mwaka mmoja baadaye kiwanda chake kilifungwa kutokana na ukata wa fedha za kuendeshea. Hivyo Sakichi aliamua kurudi nyumbani kwao. Lakini akiwa huko kijijini, bado alikuwa na shauku kubwa sana ya kusonga mbele katika ufundi. Akaondoka nyumbani kwao na kwenda kumtembelea mjomba wake katika mji wa Toyohashi. Akiwa huko Toyohashi, Sakichi aliamua kuishi hapo na mjomba wake huku akiendelea na ujuzi wake pia. Pengine hakutaka kuendeleza ujuzi wake akiwa kule nyumbani kwao ili kutoa ushahidi kwamba nabii hakubaliki kwao. Kwa hakika ukijipa muda wa kutulia vizuri sana, unaweza kufanya jambo ambalo hata wewe mwenyewe utashangazwa nalo sana. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bwana Sakichi Toyoda. Akiwa huko Toyohashi kwa mjomba wake, aliunda mashine nyingine ambayo hata yeye mwenyewe alistaajabu sana ule utaalamu wa bila kuwa na shahada yoyote ile. Hivyo basi mwaka 1894 alianzisha kampuni yake kwa jina la Ito Shoten Company katika mji wa Nagoya. Kampuni hiyo baadaye ikabadilishwa jina na kuwa Toyoda Shoten Company. Miezi kadhaa baadaye ikabadilishwa tena jina na kuitwa Toyoda Shokai Company. Mwaka 1896 Sakichi aliunda mashine ya kwanza nchini Japan ya kufumia vitambaa ambayo ilikuwa ikitumia nishati ya umeme. Ni mashine ambayo ilikuwa ni ya bei kubwa sana na ilikuwa na uwezo mkubwa pia wa kuzalisha vitambaa vingi au jola kubwa la kitambaa, tena kwa muda mfupi sana. Mfanyabiashara wa kwanza kununua mashine hiyo alikuwa ni Bwana Tohashi Ishikawa, na aliisifia sana mashine hiyo. Basi Sakichi akamchukua na kuwa pamoja naye katika shughuli zake. Wawili hao waliunda kampuni mpya kabisa kwa jina la Okawa Mempu Company huko mjini Handa. Hapo walipata sifa kemkem kwa kuwa mashine hiyo iliweza kufuma vitambaa kwa kutumia pamba. Mwaka 1899 wakaunda kampuni nyingine kwa jina la Igeta Shokai Company, huku Sakichi akiwa kama mhandisi mkuu. Waliunda mashine nyingi sana za kufumia vitambaa. Biashara yao ilikuwa vizuri sana, kwani walijua watu wanahitaji kuvaa nguo, hivyo vitambaa ni muhimu sana. Lakini kwa bahati mbaya, pamoja na kufanya vizuri sokoni, kampuni yao ikafilisika kutokana na ukata. Sakichi akaamua kuunda kampuni nyingine peke yake kwa jina la Toyoda Shokai Company, ambapo alitumia muda mwingi sana katika utafiti kulingana na malengo aliyojiwekea. Kumbe basi utafiti ni kitu cha muhimu sana. Ili upate matokeo mazuri, basi huna budi kujifunza zaidi, huna budi kudadisi na wala usiwe mbishi. Ndivyo alivyojizoesha Sakichi Toyoda. Sasa subiri nikupe mchapo kidogo. Kuna siku nilimsikia jamaa mmoja akisema, yani hapa Ubungo hawa mafundi wanacheza tu, yani wanachelewesha kweli kweli huu ujenzi. Watu sisi tunataka kupita juu hapa, halafu wao wanachelewa tu. Yani kwa kweli faida za haraka ni shida. Kwa ujenzi wa aina ile katika makutano ya barabara pale Ubungo, eti mtu anahitaji ijengwe kama banda la kuku, yani asubuhi hadi jioni tayari kuku wanaweza kutumia banda. Ujenzi unahitaji muda wa kutosha eti, alafu eti unasema mafundi wanacheza. We vipi? Lakini bado Sakichi aliwekeza katika mashine za kufumia vitambaa vya nguo. Mwaka 1903 aliunda mashine nyingine ambayo ilikuwa ikifanya kazi yenyewe inapowekwa tayari kwa kazi. Mwongozaji alitakiwa tu kuweka mazingira mazuri ambayo yanastahili kabisa na kisha kuwasha mashine na kuiacha iendelee yenyewe. Ama kweli Sakichi alikuwa fundi seremala stadi, asiyechoka kufanya kazi na asiyekata tamaa. Sakichi angelikuwepo sasa, kwa usumbufu au changamoto alizozipata, basi pengine angelikwenda kwa Mamposa pale kukanyaga mafuta na kuishia kusikojulikana. Weka kando mchapo huo, hebu twende mbele. Mashine hii ya sasa ilifanyiwa majaribio na kampuni iliyojulikana kwa jina la Kanegafuchi Boseki Company, na matokeo kuwa ni mazuri sana. Baadaye Sakichi Toyoda alikwenda nchini Marekani kwa ajili ya ziara ya mafunzo maalumu ya ufundi, lakini ajabu ni kwamba hakujifunza kitu chochote zaidi ya kuchochewa tu na maneno matamu ya Dr. Takamine. Dr. Takamine alikuwa ni mashuhuri sana nchini Marekani. Akiwa nyumbani kwa Takamine, Sakichi aliambiwa kwamba mvumbuzi yoyote hapaswi kuweka wazo la uvumbuzi wake mikononi mwa mtu mwingine mpaka pale atakapohakikisha kwamba uvumbuzi huo umekuja mikononi mwake kwa vitendo, kwa manufaa ya jamii inayomzunguka. Yaani maneno haya yalimchochea sana Sakichi. Mwaka 1905 Sakichi alivumbua mashine nyingine ya kufumia vitambaa ambayo aliita Toyota. Mashine hii inaelezwa kwamba ilikuwa ni bora zaidi kuliko mashine alizounda miaka ya nyuma. Mashine hii ilifuatiwa na mashine nyingine ambayo iliundwa mwaka 1906 yenye ubora zaidi na kuitwa Toyota 19 and 6. Mashine hii iliongeza thamani ya uzalishaji wa vitambaa, na mwaka uliofuata, yani mwaka 1907, Wavumbuzi wawili, yani hapa namzungumzia Osaka pamoja na Nagoya, waliunda kampuni yao ambayo kwa sasa inajulikana kama Howa Machinery Limited. Watu hao walimuajiri Sakichi Toyoda na kumfanya kuwa mhandisi mtendaji mkuu kabisa. Sakichi sasa mambo yakawa yanakwenda vyema, ama kweli nia ikikolea vyema mbele ya morali na juhudi na maarifa pia, basi lengo huweza kutimia vizuri zaidi. Malengo ya muda mrefu yanahitaji uvumilivu. Kwa kuwa kampuni hiyo ilikuwa ikifanya vibaya kibiashara, Sakichi aliamua kuacha kazi hapo na kwenda Ulaya na Marekani kujiongezea ujuzi. Yaani pamoja na kupanda na kushuka kwingi, Sakichi bado aliona hajapata kitu ambacho alikuwa anakitaka. Hakuchoka kujifunza. Huko Marekani alitembelea viwanda kadhaa kupata ujuzi wa uundaji wa mashine mbalimbali. Kisha akaenda Uingereza ambako alijifunza na kujiongezea ujuzi katika kiwanda fulani jijini Manchester. Akiwa jijini Manchester kiwandani hapo, aliona kwamba kujiamini ni jambo la muhimu sana. Hivyo hakukaa sana, akarejea nyumbani Japan akiwa mwenye kujiamini kabisa, na aliamini kwamba atakwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa morali kubwa aliyoipata huko Marekani na Uingereza, mwaka 1911 alifungua kampuni mpya nyumbani kwake Japan kwa jina la Toyoda Jido Shokufu Kojo, yani Toyoda Automatic Weaving Mill, katika mji wa Nagoya, ambako ndiko makao makuu ya makumbusho ya kampuni ya Toyota. Hapa Bwana Sakichi alisonga mbele kwa mafanikio na alianza kuyaona mafanikio ambayo alikuwa anayataka. Biashara zake zilianza kukua taratibu na kufikia alipoona pana manufaa. Kufikia mwaka 1918, kwa kusaidiana na baadhi ya rafiki zake na ndugu zake pia, Sakichi aliunda kampuni nyingine kwa jina la Toyoda Boshoku, yani Toyoda Spinning and Weaving Company Limited, na akawa ni kiongozi mkuu wa kampuni hiyo mpya. Mwaka huo huo, baada ya kuona kampuni ikienda vizuri, Sakichi alikwenda mjini Shanghai, China, kutazama hali ya maendeleo ya viwanda. Kisha akarejea Japan. Mwaka uliofuata, yani mwaka 1919, alikwenda tena mjini Shanghai na kufungua kiwanda kingine. Alikiendesha kiwanda hicho huko China mpaka mwaka 1921 alipoamua kukiunganisha kuwa sehemu ya Toyoda Boshoku, kampuni aliyoiacha kwao Japan. Akiwa huko Shanghai, mara nyingi alisikika akisema, "Fungueni madirisha, dunia ni kubwa sasa." Yalikuwa ni maneno ya kuhamasisha uwekezaji. Na alipokuwa katika safari zake kwenda China, mara nyingi alikuwa akiambatana na mwanawe aliyeitwa Kiichiro Toyoda. Inaelezwa kwamba Sakichi alikuwa akimhimiza sana mwanawe mara kwa mara kwamba afanye kazi kwa bidii sana ili aendeleze kampuni ambayo tayari inafanya kazi. Kutokana na ongezeko la uhitaji wa bidhaa zake, Sakichi alifungua tawi jipya katika eneo la Karia mwaka 1923. Zaidi ya miaka 30 ilikuwa imepita tangu Sakichi Toyoda alipoamua kuwekeza katika ufundi. Kutokana na mafanikio makubwa aliyoyapata wakati huo, akiwa na umri mkubwa zaidi, Sakichi aliamua kuiacha kampuni yake chini ya ndugu yake Risaburo Toyoda akiwa kama ni kiongozi mkuu na mwanawe Kiichiro Toyoda akiwa kama meneja. Uamuzi huu ulifikiwa mwaka 1926 katika mji wa Nagoya, ambako ndiko iliko kampuni ya Toyota. Na pia katika mkutano huo jina la kampuni likabadilishwa na kuitwa Toyota Industries Corporation. Kutokana na misingi aliyoiacha Sakichi Toyoda katika kampuni alizowahi kuanzisha, kampuni ya Toyota ikajikita pia katika uundaji wa magari. Mpaka sasa imekuwa ni kampuni kubwa sana duniani katika uundaji wa magari. Sakichi Toyoda alihimiza sana suala la utafiti ili kujengea kampuni sifa ya kipekee katika shughuli zake.
Kazi za kampuni yake zilivuka mipaka ya Japan na kujulikana na wengi huko Ulaya na Marekani. Mafanikio haya ya Sakichi Toyoda ni sehemu ya historia ya teknolojia nchini Japan. Kutokana na juhudi alizoonyesha Sakichi Toyoda, Japani ikajiamini zaidi katika maendeleo ya viwanda na kusonga mbele zaidi. Yaani kumbe inawezekana kwa taifa kusonga mbele kwa kuthamini hata mchango wa wale ambao hawana shahada. Katika maendeleo ya viwanda, ufundi ni muhimu sana. Tanzania tunavyo vyuo vya ufundi na pia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Ni muhimu sana kuvitilia mkazo, kwani haba na haba hujaza kibaba. Mwaka 1930 mwezi Oktoba ulikuwa ni wa majonzi makubwa nchini Japan. Ni wakati ambao Sakichi Toyoda aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 63, huku taifa likiwa bado linamhitaji. Lakini kwa kuwa alishalijengea hali ya kujiamini katika maendeleo ya viwanda, Japani ilisonga mbele zaidi. Makampuni mengine yakaanzishwa nchini humo na kufanya vizuri pia. Baadhi ya makampuni hayo ni kama vile Suzuki, Yamaha, Panasonic na kadhalika. Kwa ajili ya kuwa na kumbukumbu njema nchini Japan, imechongwa sanamu maalumu kabisa inayomtambulisha Sakichi Toyoda, fundi seremala aliyeibuka kuwa shujaa wa maendeleo ya viwanda nchini humo. Sakichi Toyoda hakuwa mwanasiasa, lakini anakumbukwa vyema kitaifa. Katika nchi zingine hasa Afrika, wanaokumbukwa zaidi kwa kumbukizi za namna hii mara nyingi ni wanasiasa tu, lakini Sakichi Toyoda ameiacha dunia katika hali nzuri ya usafiri kwa kadiri ya uwezo wake. Magari yanayoundwa na kampuni yake ya Toyota yanatumika sana kubebea wagonjwa, ulinzi na kadhalika. Yaani ni fundi seremala ambaye bado anaingiza fedha nyingi sana akiwa kaburini. Nembo ya kampuni ya Toyota kwa jinsi ilivyobuniwa inaunda neno lote la Toyota kwa alama tatu tu, lakini Sakichi Toyoda amekwenda, hivyo apumzike kwa amani huko aliko. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na ambaye nimekusimulia anaitwa Anas Hamad VOLDER bin Baijuka.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.